Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Ndugu mtazamaji, leo Jenafa TV tukishirikiana na TRC Reli TV tunakuletea uchimbuaji na uchorongaji wa mahandaki katika ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Tanzania. Reli ambayo inajengwa Tanzania kwa ajili ya treni za umeme na hasa kipande cha pili cha mradi huo, yani kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida. Huko ndiko maeneo ya Kilosa kutakakokuwa na mahandaki chini ya ardhi. Maeneo ya Kilosa kilomita kuanzia kama 270 kutoka katika jiji la Dar es Salaam ndiko kutako kuwa na mahandaki kama hayo, mahandaki yanayochimbuliwa chini ya milima ili kuhakikisha kwamba treni zinapita chini kwa chini na kwenda kutokeza mbele na kisha kuendelea na msafara wake. Tutaona mambo yatakavyokuwa huko, tutajua mahandaki mangapi yana urefu gani, lakini pia yanachimbuliwaje, teknolojia gani inafanyika, nini kinaendelea na kuhusu mradi. Lakini kitu kingine, mabalozi wa Tanzania wanaowakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali duniani walipata kutembelea mradi huu. Hapo tutaungana na mtangazaji wa TRC Reli TV Bwana Beni Mwanantala ambaye atatuambia mahojiano yake na hao mabalozi na hasa wale mabalozi wa nchi kubwa kama China, Uingereza, Marekani, wanasemaje kuhusu ujenzi huu na huko kwenye nchi zao watu wa nje wanautazamaje na teknolojia hii wakilinganisha na huko kwao iko vipi. Kwa kifupi, kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kimefikia asilimia zaidi ya 70, lakini kipande hiki cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida kimefikia zaidi ya asilimia 15. Hapa ni kuambia hivi, uchimbuaji wa mahandaki au uchorongaji wa mahandaki unaendelea kufanyika na kuna jumla ya mahandaki manne katika eneo la Kilosa Morogoro. Mahandaki hayo manne yana urefu tofauti tofauti. Handaki la kwanza liko umbali wa kilomita 270 kutoka katika jiji la Dar es Salaam na lina urefu wa mita 424, chini kwa chini mita 424, ni urefu mkubwa sana. Handaki la pili liko na urefu wa kilomita 1 na mita 30. Urefu wa kilomita 1 na mita 30 chini kwa chini ya ardhi, si urefu mdogo. Kisha handaki la tatu liko umbali wa kilomita 290 na kutoka jiji la Dar es Salaam likiwa na urefu wa mita 380, na la nne liko umbali wa kilomita 291 na likiwa na urefu wa mita 817. Jumla ya mahandaki yote yana urefu wa kilomita 2 na mita 600. Ni urefu mkubwa wa chini ya ardhi huo. Lakini sasa nini kinafanyika hapa? Kinachofanyika ni uchimbuaji wa mahandaki kwa njia ya wanaita blast drilling and blast. Hapa tunaenda kukutana mtaalamu injinia akatuambie kidogo nini kinaendelea.
Na hii ni kwa faida ya Mtanzania na mtazamaji mwenye hamu ya kujua ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge unavyokwenda kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida. Injinia, umegusia kwamba hewa inaingia. Hebu tuambie na mtazamaji, hewa inaingiaje humu ndani?
Sawa sawa. Kama unavyoweza kuona hapa juu, hii tunaita ventilation duct. Ventilation duct hii imeunganishwa na jet fan. Jet fan ipo nje kabisa ya tunnel yenyewe. Jet fan inavuta hewa safi kutoka nje na kuileta ndani ya tunnel. Ikishaleta ile hewa, kutokana na mgandamizo wa hewa ambao upo ndani, ile hewa chafu inatoka nje kupitia katika mdomo wa tunnel. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni zoezi ambalo linaendelea na muda wote ndani ya tunnel lazima tunahakikisha kwamba kuna hewa safi ambayo inapimwa kujua kiwango cha oxygen, kujua kiwango cha vumbi ambacho kipo, ili wafanyakazi wa ndani ya tunnel waweze kuwa katika mazingira salama.
Hakika.
Naam, huyo alikuwa ni mhandisi Amir Hamisi kutoka kampuni ya Korail ambaye ni mkaguzi wa ubora wa mahandaki.
Anaeleza kwamba wanatumia njia iitwayo drill and blast, yani kuchoronga na kulipua. Na pia alikuwa anaelezea habari ya kwamba mahandaki hayo kulikuwa na namna ya utoaji wa sumu, gesi na hewa chafu kwa, lakini hapa tukamsikilize pia akieleza habari ya nini kinafanyika zaidi.
60, wakati mwamba daraja la 4 una thamani ya RMR 21 mpaka 40. Mwamba daraja la 4 ni uko dhaifu, lakini mwamba daraja la 3 upo katika hali ya wastani.
Na pengine vipi kuhusu suala la usalama kwa wale watakaokuwa wakiendelea na shughuli ndani au nje ya handaki hili? Je,
Kwanza kabisa katika tunnel haturuhusu mtu ambaye hajapata mafunzo ya usalama ndani ya tunnel kuweza kuingia ndani ya tunnel. Hivyo wafanyakazi wote ambao wapo kwenye tunnel tayari wameshapewa mafunzo maalum ya usalama na kujikinga wakiwa ndani ya tunnel. Kitu cha pili, kwa wageni ambao wanakuja kutembelea tunnel, kabla ya kuingia kwenye tunnel kuna mtaalamu wa usalama maeneo ya kazi. Kwanza anatoa elimu kuwafundisha jinsi gani ya kuweza jinsi gani ya kutembea, jinsi gani ya kujikinga na jinsi gani ya kuwa katika maeneo salama kwenye tunnel. Baada ya kupata mafunzo, kitu kinachofuata ni mgeni ama mtu yeyote ambaye anaingia kwenye tunnel anaweka kitambulisho chake katika eneo maalum la kuweka vitambulisho. Lengo la kuweka vitambulisho ni kwamba ikitokea ajali ama ikitokea hali yoyote ambapo mtu hatajulikana yuko wapi, basi tutatumia vile vitambulisho katika kuweza kudadisi kwamba kuna watu wangapi ndani ya tunnel. Baada ya kuweka kitambulisho, mtaalamu wa usalama atawasha taa ya kijani kuruhusu mtu aweze kuingia, na endapo mtu anataka kuingia ndani ya tunnel atawashiwa taa nyekundu, basi hiyo inamaanisha kwamba asiingie, aidha wakati huo kuna kazi inayoendelea ama wakati huo si salama kwake kuweza kuingia ndani ya tunnel.
Naam, huyo alikuwa mhandisi Amir Hamisi wa Korail akielezea habari nzito kabisa hizo kwamba unapoingia huko unajidhatiti na unapewa elimu maalum. Lakini pia anaelezea habari za miamba ambayo iko huko, uimara wake na vile wanavyoijua miamba na namna wanavyofanya. Lakini wacha tukamsikie tena meneja wa mradi huu anasemaje.
As you know, the MGR line is very close to the existing MGR line is very close to Mkondoa River.
Kama unavyojua, reli ya zamani yani mita gauge railway iko karibu na mto Mkondoa.
Mkondoa River is the yes, Mkondoa River is the you know is a big river which is affecting Kilosa town during the rainy season.
Mto huo ni mkubwa na una madhara makubwa kwa mji wa Kilosa, hasa kipindi cha mvua huleta mafuriko. Hata hivyo, tumefanya upembuzi yakinifu kabla ya kuanza ujenzi wa mradi huu.
There is a flood effect. And also when we made our feasibility study before starting the construction of this project, we made several site visits around this river and we observed, we made several investigations related with the condition of the MGR, especially the problems affecting the MGR line.
Pia tumefanya ziara mara kwa mara na kufanya uchunguzi hasa upande wa madhara ya mto Mkondoa katika reli ya zamani. Lakini mahandaki haya yana faida. Kama unavyojua, reli ya kisasa ina ufanisi wa juu kuliko reli ya zamani.
But the tunnel has an advantage, as you know, if we
Huyo ni meneja na alikuwa akielezea namna mto huo wa Mkondoa ulivyokuwa unawapa shida katika kufanya makadirio yao namna ya kuweka reli ambayo itadumu. Lakini hapa tunakutana na Catherine Kipeja ambaye anaeleza kwamba udongo, zege vyote vinapimwa.
Kuja tunapima haswa temperature na slump, jinsi zege linavyo flow. Kwa hiyo tunapofika hapa lazima consultant awepo, mhandisi, tunamsubiri aje, tunatoa vifaa vyetu. Hii ndio thermometer na vifaa vingine viko pale. Zege inamwaga, tunaangalia. Cha kwanza tunaangalia hewa, joto la hewa kwanza. Baada ya hapo tunapima joto la zege. Tukishapima zege yetu inatakiwa isizidi temperature 32. Ikishakuwa chini ya hiyo temperature tunapima sasa slump. Slump yetu inatakiwa isiwe chini ya 100.
Umemsikia Catherine. Tunaungana na Beni Mwanantala, mtangazaji wa TRC Reli TV.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, hebu tugeukie upande wa ziara iliyofanywa na mabalozi wanaoiwakilisha nchi yetu katika mataifa mbalimbali duniani ambao walihudhuria mkutano wa SADC ambao umefanyika hapa, yaani pesa za Watanzania walipa kodi, ambapo walibahatika kupanda treni hii ya mkandarasi ambayo inatembea juu ya reli ya SGR.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Mtazamaji, nazungumza hapa na mmoja kati ya balozi ambaye naye amekuja kushuhudia tukio hili, Mheshimiwa Dr. Willibrod Slaa. Mheshimiwa Dr. Willibrod Slaa, habari yako mkuu?
Naona furaha imemzidi kweli kweli mpaka ameshindwa kusema Dr. Slaa.
Salama baba.
Shikamoo.
Marhaba.
Hebu niambie Dr. Slaa, kwa hiki ambacho unakiona uliwahi kutarajia kutokea katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwa kweli mpaka tamko lilipotolewa sikutarajia kama kwa haraka kiasi hiki tutashuhudia kitu tulichoshuhudia leo. Lakini baada ya kuangalia kasi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli nikajua kwamba alichokitamka kitatekelezeka, na leo nimekishuhudia kwa macho. Kwa kweli nina furaha sana.
Hebu tuambie kwa hiki ambacho unakiona ulikitarajia katika siku za nyuma kwamba kingeweza kutokea?
Kwanza sikukitarajia hiki peke yake, lakini pia sikutarajia kutakuwa na miradi mikubwa itakayokwenda sambamba. Jana tulikuwa katika bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere kule Selous.
Balozi wa Tanzania nchini Marekani Wilson Masilingi alisema kinachotokea kwa sasa ni maajabu na pia ni miujiza, ni kitu ambacho hakikuwahi kufikiriwa kwamba Tanzania ingefikia teknolojia hili. Tumsikilize balozi pia wa Tanzania nchini China, yeye alisema Watanzania wanaosoma China warudi kutumikia nchi yao. Lakini pia mabalozi walipata fursa ya kwenda eneo la Soga mkoani Pwani na kuona kiwanda cha kutengeneza mataaluma kwa ajili ya kutandika kwenye reli ya kisasa ya umeme kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wananchi wa maeneo ya jirani walishukuru mradi huo kwamba umewasaidia na wao pia, na wakaeleza kwamba wamefurahishwa.
Nashukuru kabisa. Yaani sasa hivi inatusaidia kwa sababu hata mifugo wetu tunaisafirishia baadaye kutumia njia hii. Sawa eh? Tunaisafirishia hata kama gari unaweza kwenda Morogoro kaongea na bosi, sawa, bosi akaileta gari huku unapakia mzigo unaenda hata Dar unaenda.
Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea pamoja na ofisi ya uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mimi ni Beni Mwanantala, mtazamaji.
Na Jenafa TV pia usisahau kusubscribe Reli TV TRC, subscribe, like video, tuachie maoni kuhusu SGR Tanzania.